Sasa mbo umeweka ile sura hilo limejikunja namna hiyo, yani umenivimbia kabisa yani na wewe. Mbona kuwa hivyo sasa na wewe? Sikiliza Asima Apilika. Unajua wewe umebaki hapa, wewe ndo ndugu yangu mwenyewe tu peke yako, umeona bana. Alafu mimi mwenyewe yani umebaki wewe mwenyewe tu hapa, alafu mimi ndo hivyo. Mimi nakosa raha nakwambia, yani ikiwa kila muda tumenuniana nuniana namna hiyo, yani mimi sijisikii raha kabisa nakwambia.
Unakosa la kwa kipi? Wewe ni wa kukosa la. Wakati wewe sasa hivi unajifanya humu ndani una mdomo jeuri, unajiweza, unajua, unajitia unakosa la. Sasa unakosa la kwa kipi sasa?
Sasa Mapilika naye sasa si angalau tu unanyosha basi hata yako kasura. Sasa ngoja basi nikwambie, mimi naomba basi kamsamaha. Naomba tusameheane tu yale yote yaishe na nini. Naomba nisamee na wewe Mapilika na wewe, si yaishe. Yaishe basi hayo mambo.
Shoga yangu, mwenzie nimekuita hapa, nina jambo. Wewe.
Usiniambie umepigana kwa kununua ugomvi. Ugomvi sio wako, haukuhusu, unauingilia. Usiniambie uko umepigwa, na safari hii nitakuacha wakutoe mpaka hayo macho.
We, sasa sikia nikwambie kitu. Mimi nilichokuitia hapa sio hicho. Mimi nimekuitia hapa kuhusu swala la Chris. Chris sasa hivi simpati kwenye simu. Nikimpigia yani hapatikani kabisa. Yaani hata sielewi nifanyaje.
Wewe tena. Oh, mimi sijui kupenda. Oh, mimi napenda pesa zake. Oh, nini? Mwenzio kapata huko anapetiwa. Upo nyonyo? Wewe ushazoea vurugu ngumi mkononi. Mwenzio huko anabembelezwa, akipelekwa kuoga anabebwa mgongoni. Wewe unayaweza hayo? Na ndio maana akakuzimia simu.
Usikute kapata matatizo huko jamani, mimi tena nakuwa sina habari hata kama mwenzangu. Kuna roho fulani imenikuta. Yaani nahisi kama vile labda ana tatizo.
Sasa shoga yangu nikwambie, kwa ushauri. Tufanye uchunguzi, tujue ni mahali gani anapoishi. Tukishafahamu tuanze shughuli yetu.
Hapo sasa ndo umenikumbusha. Kuna siku nilikuwa na Chris na kuna wala yake mmoja hivi mshangazi shangazi, sijui jimama, maana sauti yake hata ukiongelea kwenye simu anakaa vile jimama sijui. Mama mjini hao wanajua kuchukua watu wanaume za watu wanawaweka ndani. Nahisi ndo huyo. Nahisi ile simu mimi ndo itanisaidia matatizo yangu. Tuichukue ile namba tumpigie tena, naomba upige kwenye simu yako wewe.
Tukishajua mahali anapokaa, tunaenda kuanzisha varangati letu.
Na atajua vanga lake.
Oya nyolembo vipi?
Salama.
Salama. Huyu naye
Alikuwa wapi? Bwana huyu naye mimi hata simuelewagi. Kuna siku alipata naoma usiku. Alafu kuna kijana mmoja nimemuona mtoka chumbani kwake anaenda narudi anaenda narudi. Sasa sielewi. Na huyu anajitia tomboy. Na yule kaka masaa 24 ndani usiku namuona. Alafu naye pia anajiweka maadili ya kitomboy, yani mtoto wa kiume. Mimi mpaka nashindwa kuelewa huyu.
Oya nye. Umeisha umekatika?
utakuwa umeisha tu.
Da. Ah.
Unajua ngoja hata nikwambie, unajua hili zee hili nalo, hili zee hili ndo sababu za kimsingi nakwambia, hili zee lina tabia za ajabu sana, hili nafiki mno nakwambia. Alifai hili zee.
Yaani wewe una tabu, huyu mzee wa watu hana tabu kabisa. Hapa huyu mzee kafika yuko kwa mwanae, lazima ajimwae mwae. Tatizo liko wapi? Shida unayo wewe. Kama anakutumikisha, wewe fanya kazi anayokutuma. Fanya kazi anayokutuma kwa wakati, tekeleza anachokitaka. Mambo yaende huko kazini hapo, kwani umekuja kucheza hapo?
Afu ngoja kwanza nikwambie sana wewe Mapilika. Hivi na wewe mwanamke la shababi namna hii, afu unataka uwe na mwanaume mawili. Eti le mwanaume huko kijijini, afu una le mwanaume tena hapa nani hapa kwenye lekenge.
Maguso, naona unaanza kunianza. Nitakutengeneza nakwambia.
Afu ngoja tu ngoja wewe nikupashe. Wewe na wewe ni mnafiki tu. Ndio maana unamni hapo umejikunja na kunja maana hapa na makope yako.
Aha.
Ndio wewe ni mnafiki ndio.
Nasikiza nikwambie, Ule unafiki wangu uchanganye, tengeneza jingo tuipate kuimba nyimbo kati ya mimi na wewe. Wewe mnafiki wa kwanza, mimi mnafiki wa pili.
Uone vile na makope yake utazani le makope yamesimama namna hiyo utazani le fagio la chooni. Wewe nini na wewe?
Maneno ya mkosaji utafanya.
Afu unajua ngoja sasa mimi nakwambiaje? Hivi wewe naona unajiona le mtu sasa na wewe unajiona eti na wewe nzuri. Kwanza ngoja nikwambie nilikuwa nishaanza kukupenda lakini sasa hizi nakwambia mimi sikupendi kwanza nikwambie.
Anakuambia wewe anakupenda nani? Wewe anakupenda nani? Unajidanganya baba, macho yako, roho yako. Sikutaki, sikupendi.
Sasa ngoja sasa nikupashe maana nimeshakuvumilia sana yani. Hivyo wewe unafikiria hapa mjini kukaa na mabwana wawili mchezo? Eti lele bwana
Maguzo, naona unanitafuta wewe. Naona unanitafuta nakwambia. Na wewe ngoja nikutoe manundu. Yaani wewe nitakutoa manundu siku yako moja tu wewe. Mimi nitakutoa manundu na nitania mimi. Naona unataka kunizoea. Matochi.
Na Mama Pilika.
Yaani mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Matochi, yani mimi nakwambia nimechoka. Yaani nimechoka kukaa pale. Kwa nini huji kunichukua? Shida iko wapi?
Mama Pilika, ni kweli najua umechoka, lakini mpenzi wangu, naomba nivumilie kidogo tu. Kuna vitu naviweka sawa, alafu kisha kwa sawa nakufuata.
Jamani. Matochi. Yaani we kila siku Mama Pilika subiri kidogo kuna mambo nayaweka sawa. Mama Pilika nikiwa tayari nitakwambia. Kwa hiyo mambo yataka tayari lini jamani? Sasa mimi nakwambia kitakuja kukuta kitu utashindwa kunielewa. Maana mle ndani ninavyokuambia nitamvunja mtu taya. Utakuja kunichukulia polisi. Shauri yako.
Sasa huko mpenzi wangu unakwenda ni mbali. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Na mimi ninavyokupenda wewe nataka ukija pale nyumbani kwangu ujiachie, kila kitu kiwe kinapatikana kwa wakati. Si unanielewa? Kwa hiyo ivumilie tu kidogo, weka vitu sawa, nitakufuata mpenzi wangu.
Bwana.
Najua umenielewa.
Mimi bwana kuelewa kila siku na kuelewa kila dakika.
Ndio.
Lakini unajua nataka tu kwa haraka nifike tu hapo kwako. Lakini sasa basi wewe nenda kwenye kazi zako. Wateja wanakusubiria.
Hapana. Ondoka kwanza wewe. Si ulinzi kwanza nihakikisha afu naondokaje?
Unafikiri nitaenda sehemu nyingine?
Wewe Sister Dumi, mchongo gani unaniletea? Mbona tunashtuana shtuana?
Samahani Dazu kwa kustua.
Oh, unajua tunaendishi michongo hiyo, sawa? Asema shida yako chap chap, mimi na haraka zangu.
Yule bwanangu Chris sinamjua. Sasa hivi mwenzio Chris huu mwezi wa tatu sijamuona. Simpati kwenye simu, nikimpigia namba zake zote hazipatikani. Yaani ananivuruga, ananichanganya akili, yaani mpaka sasa hivi akili zangu zimeruka hivi. Kwa mimi nikawaza ndani, nimefikiria hapa, akili imenijia sasa hivi, nikasema nikufuate wewe hapo Dazu, maana kidogo at least wewe unashinda shinda kijiweni mule, unaweza ukafanyaje? Ukawaulizia vijana pale. Popote utakapomuona Chris, mpe taarifa.
Wewe mimi bodyguard wako usi? Umeniajiri nini? Nimlinde ubasha wako. Nimwangalie anaingia wapi, anatokea wapi, anafanya mchongo gani au sio?
Yaani Chris ananiumiza kichwa. Yaani sielewi mpaka nafikiria labda akapata tatizo. Kwa nilikuwa nakuomba hilo tu Dazu.
Sikiliza, acha kuvurugwa. Utapita babani utagongwa na gari bure huko. Acha kumbwela, kaa chini, tuliza manje, tulie. Mimi sijamuona popote. Ila kwenye pita pita zangu huko kama nikimuona, mimi nitakuvutia waya. Au sio? Mimi nitakukola. Wewe tuliza, acha mapepe. Utakuta matatizo.
Nitashukuru sana Dazu.
Tote kija kununuzia waambie ni call. Fresh.
Sema nini kitu ambacho kinakusumbua? Ah bwana, nisipendi bwana.
Hivi wewe Maguzo, hivi wewe una wazazi kweli wewe?
Wazazi wapo mbona?
Mimi na mandugu, yani mimi mandugu yote hapo yani yule baba lipo. Sisi tunaliita le nani nale mayo nani mama yupo, wote hao hapo yani wewe kuwa na amani tu yani nakwambia.
Wajomba, shangazi, baba wadogo wote unao?
Ndio mandugu wote wapo yani.
Hivi hata siku moja uliwaza au ukafikiria kwamba niende nyumbani nikasalimie? Ushakujia ukachukua likizo?
Mimi bwana, kwanza mpango wa kuondoka hapa mimi sina. Ushaona? Yaani mimi sina kabisa yani mpango wa kuondoka hapa mimi sina kabisa. Ila tu ambacho ninakifikiria hapa ni kwamba labda huko baadaye huko nini baadaye hapo mimi ndo kidogo nitaanza sasa kuna nini siku isoeleweka huko, siku isojulikana kabisa ndo nitakuwa nafikiria kuondoka. Na sasa eti nataka niondoke, nitakuwa nafikiria huko kuondoka. Umeona bana?
Wewe kiboko. Mamako kama amekufa au babako uondoke.
Sasa mzee, masala ya kufa kufa unaongea nini hapa na wewe? Sasa baba kufa inatokea nini sasa hapo na wewe sasa?
Lakini wewe naona unapenda wali, unapenda mtee, unapenda mbaa. Eh? Utafikiri mpogoro au mdengereko.
Ngoja nikwambie, sisi tuna mavyakula huko nakwambia. Huko kuna ile chakula limoja hilo linaitwa mamichembe. Wewe mamichembe unayajua eh? Mamichembe unayajua na kuuliza eh? Mamichembe hayo nakwambia, jina lingine hayo mamichembe yanaitwa matoboro hayo nakwambia. Ah, wewe ile chakula ile nzuri mno nakwambia. Alafu kuna ile chakula lingine hilo linaitwa nani hilo nani mamiogo yani yanavundikwa hayo nakwambia. Alafu yanatoa unyoya unyoya hivi nakwambia hilo nakwambia. Hilo linaitwa lembute hilo likishapikwa hapo nakwambia. Sisi tunakandamiza tu mambute nakwambia.
Naona hapa unaupenda wali alioonyesha mama Tilika. Eh? Tena hapa kwa nazi. Na sukuma nasikia mli nazi, inakuwaje wewe? Umelegea.
Hizo kwani aliasa una kitu mtu si anatoka wapi wewe?
We vipi? Unaona matatizo gani?
Vipi nini kwani wewe hujaniona wewe? Wewe hujaniona? Au ndo unajifanya tu na mwili hilo hapo likubwa hilo. Toka hapa wewe. Ndio maana sikupendi wewe. Kwanza ona sasa sijui naenda hata mawapi.
Una nini wewe?
Nini bwana mimi naenda zangu huko na nini huko ndani huko naenda kupita.
Ni watu mbona hivi mna dabi? Eh? Maana nyinyi watu mna dabi utafikiri ujamaa
Yaani baba wewe acha tu.
na kundemba.
Yule ana hasira zake. Yaani baba, yule nimemchapa na umbea wake. Ndio namuona mpaka dakika hii ana hasira, hajaimaliza.
Ulichomchambia nini? Kachambika. Kwa lipi sasa? Nasema na wewe
Si unajua ule umbea wake? Maana ni mnafiki kama kitu gani?
sio unafiki. Mnyonge mnyongeni, lakini anachozungumza ni ya ukweli. We kipepeo, kila huo unapenda wewe. Sasa subiri huo mziki wa Babu Madevu utambeba. Mie mbonde yangu macho.
Chris, umemaliza tu kula jamani.
Ndio nilikuwa namalizia.
Ukifanya haraka basi tuondoke. Mapilika! Mapilika! Tayari.
Vipi, mmeshashiba?
Yeah?
Vipi labda kuhusu vitafunio vya leo?
Yaani Mapilika kuhusu swala la mapishi wala sina wasiwasi naye kabisa. Yaani kwa swala la mapishi uko vizuri kabisa.
Sawa sawa. Kijana, umeshiba?
Mapilika, unamuulizaje mtu kwa ukali kiasi hicho? Hata kama hajashiba hawezi kukwambia jamani.
Madam, yaani mimi nina kitu kimoja madam. Yaani nataka nipike kitu yako inapenda. Inaburudika. Alafu pia nataka muda wote madamu wangu uwe na tabasamu. Utabasamu muda wote. Ndio yaani vitu, yaani ndio ninavyovipenda madam. Na akitokea mtu anataka kukuvuruga, uwe mtadili naye. Yaani mtadili naye. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, yani mtadili naye. Sipendi wewe ukasirishwe. Sipendi kabisa.
Haya sawa Mapilika, tunashukuru.
Oh, nashukuru madam. Sasa madam. Nitakwenda jikoni.
Haya, haina shida.
Ah, yes.
Baby anakera sana.
I know baby, lakini mzuri.
Nikusaidieje sasa?
Mimi mfanyakazi mpya wa kina Tony.
Ah, kina Tony yenyewe mbona hajanipa taarifa zozote kuhusu mfanyakazi wao hapa?
Sasa wewe na taarifa wewe kaa nani?
Hey. Nimeingia chumbani kwako sijakuona. Nimekupigia simu haijapokelewa. Kuna shida gani?
Nahitaji kukaa mwenyewe, naomba uniache.
Okay.
Ah, Eric. Samahani mwanangu. Unajua siko sawa yani. Yaani niko mteki nyama sielewi. Natamani nita nikabeti niende kwenye mitikasi yangu, mizunguko yangu. Sielewi babu, yani niko mweupe. Mimi naona tu bora ni zangu magetoni kwangu, labda nitaenda kufanya mitikasi yangu miwili mitatu, mambo yangu yakae sawa. Mimi naona nikaa ndani kwenye nyumba yenu nakaa kama nikaa jela vile. Yaani sioni chochote kinachoendelea kwenye maisha yangu, sioni faida yote ni kwa ndani.
Unajua ni kwako pia. Kama utambui. Anyway. There.
Ah? Baadaye.
Yes, sir.
Mwenyewe huyo. Umecheza kama Pele baba. Ah, wewe mwanangu mwenyewe, mwanangu sana, wewe bwamba na kukubali hakuna. Nakwambia babu. Sasa ni hapa siku yangu leo inaanza vizuri kabisa. Beti moja hiyo babu. Ah, hapa mwanangu. Ah, hapo umenilinda mwanangu. Ah, fresh.
Yeah, kwenda kubeti.
Hamna noma mwanangu. Eh?
Sasa
Ah, wewe uko ndani? Ah, fresh hamna noma. Eh. Bosi kubwa. Tajiri kabisa. Ah, mambo ya miamala hayo.
Kuwa na siri, uwe jasiri.
Sasa nenda kuandaa mkeka wangu vizuri kabisa. Yaani yeye lazima ivae.
Mimi ndo kidume cha nyumba hii na wewe. Wewe kama nani vipi? Ndo kidume.
Hebu nipishe bwana.
Afu mbona wewe umekuwa kababe hivyo afu kamwili kenyewe hapo, hebu angalia. Mimi sina kubeba tunakutupa kwenye ghorofa huko. Sasa huko unaenda wapi sasa na wewe? Wewe unaenda wapi huko sasa? Huko soko hakuna Toni, hakuna Toni ni humu. Umeona sasa wewe mwenyewe unachapia nione. Afu wewe.
Halo. Shoga yangu. Usiniambie hivyo.